Kusaidia kutoa uwezo ulio ndani yako. Sababu ya pili anasema hivi, all things have some component and essence at the source from which they come from. Kwa lugha nyepesi, your source become your final home. Angalia, mwanadamu anapokwenda against na Mungu, nilisema jana, two death, vifo viwili vinatokea. Kitendo cha mwanadamu kwenda against na Mungu, cha kwanza ambacho binadamu anakiharibu, personal relationship na Mungu. Huyu mtu, huyu Mungu, we hold hand together. Kwa hiyo Mungu na mtu tunakuwa pamoja, lakini pindi unapokula tunda, sasa leo duniani, pindi unapozini, pindi unapoiba, pindi unapokuwa mnafiki, pindi unapokuwa msengenyaji, maana yake unavunja uhusiano Mungu alionao. Sasa Mungu akivunja uhusiano na wewe, kinachotokea spiritual death, umeshakufa. Kinachobaki ni kipi? Uwezo Mungu aliyoweka ndani yako unakufa. Kwa nini? Hautaonekana duniani. Ili Mungu atoe vitu vilivyo ndani, lazima awe ameshikana na wewe. Lakini pindi unapoachana na chanzo chako